Baada ya kudumu katika mahusiano yake mapenzi kwa miezi kadhaa na kuachana, Jux pamoja na NNAYIKA kutokea nchini Thailand tulianza kuwafahamu kwamba wapo katika mahusiano ya kimapenzi mwaka jana, mwaka 2019, na tulianza kuwaona kwa karibu zaidi katika siku ya kuzaliwa ya Tanasha Donna na Mama Dangote 707 Gatsby, ambapo Jux aliingia ukumbini na NNAYIKA na walimba pamoja, na kupitia Wasafi Festival tuliona sana wakiwa karibu. Na baadaye mwishoni mwa mwaka jana tuliona wakiwa pamoja, na baadaye kaja kuvuma kwamba wameachana. Na mwaka huu Jux aliachia wimbo Umeniweza na NNAYIKA alikuwa video vixen katika wimbo huo. Sasa Jux kupitia interview ambayo alifanya na Shaffie Weru kutokea nchini Kenya kwenye Insta Live aliweka wazi kwamba ameachana na NNAYIKA na kuanzia sasa hivi hataki tena mahusiano ya mbali, hataki mwanamke ambaye anakaa mbali na anahitaji mahusiano ya karibu zaidi, mwanamke ambaye yuko karibu. Leo NNAYIKA kupitia ukurasa wake wa Instagram ametushtua kidogo kupitia post yake ambayo anasema ni miezi sasa imepita nimekaa mbali na mpenzi wangu. Yaani miezi mingi imepita amekaa mbali na mpenzi wake, inaonekana kwamba amemisi. Lakini chini kwenye comment mtu akacomment na kumwambia mke wa Jux, na NNAYIKA ka reply na kusema sio yeye. Sasa ni nani ambaye amemiss NNAYIKA? Na tunajua kwamba yeye na Jux wameachana. Sasa tumejua kwamba wameachana ni kama mwezi umepita, na anasema miezi mingi imepita hajaonana na mpenzi wake, wamekuwa mbali. Na ameulizwa kwamba yeye ni mke wa Jux, amekataa, anasema sio yeye. Labda kuna mtu mwingine ambaye amemiss, kuna mpenzi wake mwingine, na huenda labda wakati kuna Jux kuna mwanaume ambaye alikuwa yuko naye, na huenda labda waliachana na Jux ilikuwa ni kitambo tu. Hayo ni maneno, hizo ni question mark ambazo NNAYIKA ametuachia siku ya leo baada ya post yake hii ambayo amekataa kwamba Jux sio mwanaume wake ambaye amemiss kwa kipindi hiki. Kuna mwanaume ambaye muda mwingi hawajaonana na kwa kipindi hiki amemiss sana.
It's the room, right?